Amsongi kwenda.
Wewe ndio dira.
Ndio.
Mme wangu we, wanisikia mimi ama wawasikia wao? Eh? Relax. Mambo ya pete yabaki hapa hapa na sisi ndio mkuje siku ya harusi nyinyi
Ndio tumtoana wapi na huyu?
Nani?
mkileta hiyo nguo ya harusi muje sasa hapo pete mchukue kwake munieke mimi ama
Lakini nini na si tutayarishie chai kwani bwanako kutuambia?
hapa hakuna cha chakula, hakuna cha nini, tunakula imani, tunakula mapenzi, tunakula mapenzi kilio.
Sasa urahisi
Kwenye
Huku maisha watu kweli, yaani mtu unapata mtu wako tu kidogo ndio wao.
wasaliti wanakuja.
Ndio.
Nakwambia we
Kwa hivyo sasa tufanyeje?
Kubali.
Tusikubali.
eh?
Unafanya nini?
Nini?
Mimi nasumbua mwanangu.
Wewe ni mtulie, hata sijui ni wapi mlitoana na
The sun in the we.
Kibonge.
kakangu wewe. Wewe ulitoka wapi wewe?
Jua nalo nakwambia breeze. Oh.
Kaka, wasemaje? Tukubali twende zetu mjini, maisha yawe vyema, maisha mepesi, niweze kuoa
Hapa hakuondoki mtu. Wewe na venye unaendelea unaona utaenda bila hata hizo mikono.
Ulinisaliti,
Hamna jambo kama hilo, hamna jambo kama hilo kakangu.
ulinisaliti, ukataka mamlaka.
Mombasa itakuwa. Nini?
Wasemaje? Wasemaje?
Toka hapa uende ku.
Wasemaje?
Wewe ni vita
Nini na huyu? Nini na huyu? Wewe. Nini nafanya
Kumleni.
In the mighty name of Jesus Christ.
huyu mtu? Ai, ni nini mbaya na huyu mtu?
Kuliko hata mkuwe mnafurahia mwenzenu amepata bibi mzuri,
Utakata.
Wewe wacha kwanza.
niangalieni vizuri. Nyinyi mwasema tu pete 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 yangu mimi. Harusi tushapanga sisi, alafu mwataka pete yangu, mwashangaza sana, mwachekesha. Hehe. We, haya. Ama mtaki mwenzenu, mwataka mimi ama mwatakaje? Amtaki mimi nikuwe na huyu mwenzenu, saizi yenyewe twatoshana. Hello.
We mkufi.
Huyu ni wangu.
Mkufi. Kwanza unazungumza aje bila pete?
Pete.
Wewe shughulika na kazi yako.
Wewe mkufi bwana, hebu tuambie vitu unatuambia.
Wachana na sisi.
Wewe ulitupatia dera.
Sisi doa yetu twafanya kwanza hiyo harusi naona wageni wataka wageni wangu wa kama Nairobi, wa Mombasa, sitaki wa Meru wakae kando kando.
Dira.
Sitaki watu wakae Ndio watu watritue na vile wanataka. Harusi yetu hiyo. Tena juu ni hiyo hiyo ya mambo ya pete mnaongelelea. Pete kuliko anipe mimi.
Wakae.
Mwataka mpewe nyinyi pete. Shoga nini?
Unatuita shoga?
Pete nayo ni kwangu.
We.
Mambo ya pete ni kwangu.
We mkufi.
Unatupe dira. Dira iko kwa mkono. Tukate mkono tuende nayo.
Niliwaonyesha
Mambo ya mkono mkate iwekwe pete, itawekwa mkono itawekwa pete gani kikatwa?
na nikawaambia
Lakini wewe umetoka wapi?
maji
Ati?
ya kesho usubuhi
Mwacheni mwenzenu apumzike, alale vizuri. Wajua pia kazi, ana kazi kubwa eh?
theluji atawasubiri,
Shughuli huyu anayo.
Shughuli gani?
Mwacheni.
Shughuli zenyu za kitanda pelekeni kwa kitanda.
Ndio hizo naongelelea, simuache apumzike kidogo jamani.
theluji atawasubiri.
Theluji.
Na mwana ulimbadilishia boxer.
Eh,
Tena kuna zingine nataka zake ni za white white, nafua naweka za white za
theluji atawasubiri.
Na kwa hivyo already tuko na peta, tunahitaji dira na theluji.
kila kala rangi, apendeze mme wangu huyu. Nataka apendeze mme wangu.
Wewe acha kushika mfu.
Dira nimewapa
Yaani nyinyi mwaniona mimi sielewi, Yeye anawaongelesha cha maana mwasikiza sana, lakini mimi mtaki kusikia chenye nawaambia kuhusu yeye. Cha maana ni yeye ama ni kile anachosema?
Wewe
kesho maji yakiingia.
hujagundua umeongea mingi. Si uache cha maana ni Kenya anasema.
Mwache, mwache. Mwanzo nakuona wewe ni kama wafanya kurekodi rekodi nini na hizo simu zako. Mwache. Siku hizi wanajua watu wanapiga simu bwana wa mtu. Hatutaki mambo ya TikTok kupostiwa sisi. Ndoa yetu private. Vile mmetukuta hapa hivyo hivyo.
Hatutaka mambo ya
Sasa hii nyumba yako inaweza kalika venye unaongea mingi.
Kwanza hapa pazuri nataka niwatembeze sitting bedroom kwa kupikia huku balcony.
Yaani
Unajua madam, unaona vitu unatumia.
Wewe unasema uko na mali huko kwa maji, lakini hiyo
Maji ikikuja mkufu.
Hapa ni balcony.
balkoni yako.
Hii ni balcony, bedroom huku sitting room.
Maji kesho ikiingia,
Hiyo mambo anayaongea bora muyasikize, lakini huyu asitoke hapa.
theluji atakuwa anawasubiri,
Yeye
atakuwa ameshikilia chungu.
hata nataka mambo ya kuanza mambo ya upishi, tupike tukule.
Mtachota maji
enda upike. Enda upike.
na muweke hiyo pete ndani ya hiyo maji,
Tabidi mambo ya upishi sasa.
Wageni wamekuja kutembelea bwanako, mtaki
Kwenda
itawaletea yule
kuwapikia.
Hamjakuja na uzuri, nyinyi hamkuji na uzuri, hamkuji na uzuri.
msaliti karibu.
Watu wa uzuri na wajua.
Tukiweka maji ya asubuhi tuchote.
Mwanzo huyu wewe kibonge hello pepepe.
Kibonge ni nani?
Nini?
Chamwilu.
Kwani wewe unataka kukula, umekula kila kitu, yani unataka kumalizia watu.
Mwili yangu inakuhusu nini?
Sasa mwili yako iko bado unataka nini? Unataka kumnyanyasa kumaliza huyu mwenzangu vipi?
Ushaichapwa.
Wataka nini? Fanya hapa, nina watu
Unajua utakula kofi sasa unaongea mingi.
Wasema watu huku kote. Huku jeshi. Jeshi imejaa huku. Jeshi kule nilikwambia kule ni wapi? Wanajeshi.
We bonge, hebu ongea na Muislamu.
Unajua kitu unatumia?
Hakuna cha kutumia.
Wachana na huyu aseme vile anasema.
Hiyo maneno mnataka huyu ayatoe kwa mdomo, amunifurahishi.
Utakula ngumi. Ni
Mtafanya ongea hata ashindwe kuongea siku ya harusi kusema I do. Nyinyi,
Unajua ukirudi soba wewe naona utakuwa sawa.
Hakuna cha soba hapa, hakuna cha nini. Bora mume na husband.
Unajua utakuwa sawa wewe naona ukirudi. Unajua akirudi soba sioni atakuwa sawa.
Huyu Tuko sawa sisi kabisa, twashukuru. Nyinyi tu ndio mmeleta matatizo.
Si ukae hapa basi, unaumiza miguu.
Haya, kaa chini basi. Kaa kwa sofa set.
Mimi niko popote kambi, kusimama tayari, kuketi. Sasa unajua vile mmekuja imebidi nisimame. Juu ukikaribia bwanangu naye mpaka nisimame. Lakini pia hapa na keti. Hapa ndio pazuri. Ndio niweze pia kuwaona vizuri.
Kaa sitting room utulie. Sawa. Si tuko kwa nyumba yako.
We mkufi. Ni mkufi. Ni mkufi.
Si unaona tumekaa kwa nyumba yako
Mwacheni mtu apumzike.
Na
Kumbe huyu mmemchokesha sana nyinyi.
Mkufi bwana. Unajua hii map yako tutaitransfer aje basi, tuambie njia ya kubadilisha utoke hapo ndo tutembee nayo.
Mmemchokesha sana huyu.
Amesema maji ya asubuhi ile asubuhi tukuje tuchote na tuingize ipete ndani kwa sababu
Kwa bahari ya nani mnakujia hiyo maji asubuhi? Hii ni bahari ni yangu.
itatuletea ule msaliti.
Nikisema mchoti kitu hapa hata kukuja hamkuji.
Sasa tuachie tuongee na okay, Chamwilu, ona.
Kesho hiyo. Nasema kesho
Wacha tukueleze basi kwa ufupi. Juu tulikuwa na meeting na bwanako. Unaona? Labda yeye hakukuarifu tulikuwa na meeting na yeye. Ndio
kuhusu nini? Mali, fedha, dhahabu ama nini?
kuna ya harusi. Sasa sisi ndio tulikuwa sisi ndio tulikuwa tunaenda kusimamia harusi yenu.
Harusi?
Sasa huyu sasa huyu ndo anafanya kazi ya kushona nguo za harusi.
Oh, hii harusi.
Mimi ndio si wewe ndo nashonanga nguo.
Sasa mimi umenipatia tu kazi naweza fanya ni kushona nguo.
Alafu mimi ndio naenda kukusimamia kama security.
Shona nguo, kushona nguo kuna pesa. Naonanga huko TikTok watu wako na pesa za nguo kushona design.
Sasa fanya aje?
Bora kitu waona mwili usikosee measurement, utavaa mwenyewe.
Sasa
nahisi watu bado wanatumwa, nahisi watu bado wanakuja,
Tuletee chai.
Hapa hakuna cha nini cha nini. Yaani ni kumekauka, maisha ngumu.
nahisi wasaliti wakikuja,
Tunakaa na imani, hatukuli kukula
Wasaliti wanakuja.
nahisi watu
harusini.
Sasa tukae njaa.
wanakuja,
Wako wapi mkufu?
Basi mweza panga samaki zichu mwenyi mweza panga.
nahisi,
Unahisi Holy Ghost fire.
Ha?
nahisi.
Holy Ghost fire.
Hapa tena.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa nini?
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Blood of
Nini?
Blood of Jesus.
Jesus. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Endeni, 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 endeni.
Endeni nini?
Enda pika chai mama.
Hakuna cha chai hapa, kipikwe nini? Endeni nyinyi wenyewe mnunue hata afadhali angalau majani tupike.
Sawa.
Hali ni ngumu huku. Eh?
Unahisi wanakuja
Mkofi.
Ndio.
na umeona okay, tumekuelewa kila kitu. Sasa hii dira Umesema kesho kwanza tuanze na maji.
Maji ya uchungu.
Tuchote tuweke hii pete ndani.
Pete gani?
Unaona?
Hapo kwa pete Simuongelelee mambo mengine.
Mimi ndo dira.
Wewe ndio dira.
Pete hapana. Pete inabaki na mimi.
Sasa tutatoa dira aje kwa tukate mkono tuende nayo.
Mimi ndo dira.
Pete hata ama tutaandike si tujilalie hapa sababu naona tunasumbuana na nyinyi.
Yeye ndio dira. Saa hii ungekuwa umelala kando ya bwanako unamsikiza, si kusimama ukiongea. Kwani hukufunzwa mandhari za ndoa?
Nasikiza. Ah, tuyafanye hapa mbele yenu, lakini kama ikibidi, sababu inaonekana hamuendi.
Si uchukue, si ulale hapa kando, si ulale juu yake.
Hamtaki kwenda kusonga, hamsongi kwenda.
Wewe ndio dira.
Ndio.
Mme wangu wanisikia mimi ama wawasikia wao? Eh? Relax. Mambo ya pete yabaki hapa hapa na sisi ndio mkuje siku ya harusi nyinyi mkileta hiyo nguo ya harusi muje sasa hapo pete mchukue kwake munieke mimi ama
Jonte utaona wapi na huyu mama? Bani. Lakini ni nini? Si tutayarishie chai, kwani bwanako kukwambia?
hapa hakuna cha chakula, hakuna cha nini, tunakula imani,
Unajua angekuwa mbaya huyu mkufi angetuambia tuseme tu nika kuzungumzia nini.
tunakula mapenzi, tunakula mapenzi kilio.
Uzi alikula madawa mingi. Sasa unahisi
Wenye kufi.
Huku maisha, watu kweli. Yaani mtu unapata mtu wako tu kidogo ndio wao.
wasaliti wanakuja.
Ndio.
Nakwambia we.
Kwa hivyo sasa tufanyeje?
Msikubali.
Tusikubali.
Eh?
Unafanya nini?
Nini?
Mimi nasumbua umada. Unataka kuchapwa hapa saa hii unajua?
Wewe
Oh, sawa, acha ninyamaze.
huu ni bwana yake mheshimiwa.
Bwanangu huyu, nguo za harusi.
Sawa.
Wewe umesema mtu wa kushona nguo eh?
Sasa ona ameshafungua hiyo redio.
Mtu wa kushona nguo
Wacha nimpime basi. Ukiongea na bwanake.
Unataka hii redio, hii redio unafungua uone.
Sawa. Wacha nimpime,
kushona,
Ndio
ongea na bwana.
mshonaji.
unamuongelesha atafungua redio akaanza kunyamaza.
Sawa, wewe fanya hivi.
Mwapima measurement eh?
Ongea na mkufi, mimi ni mdistract na kumpima.
Mtapima na nini?
Hebu simama nikupime.
Ngoja kupima nini urefu wako? Usishinde mambo ya nini? Urefu wako, ufupi wangu.
Sawa, simama.
Urefu angalia na wewe mahali na kufikia.
Mkufu.
Alafu sasa wewe ni mimi mara moja. Unajua wewe ni mara mbili.
Ongea na bwana.
Hivyo
Ongea na bwana vitatama.
Wewe ni bonge mara mbili.
wewe ndio unasikia, wewe ndio unachukua hizo mesha.
Huu ni security wangu anachukua anaandika.
Simama hapa nikupime.
Ufupi wewe wapi?
Hapo tu mimi naona. Ongea na nini?
Eh?
Wewe mkufi. Hebu tuelezee sasa tutapataje hiyo dira kesho?
Hebu simama sasa. Weka kichwa straight.
Mambo ya harusi wewe.
Kesho.
Harusi.
Kesho
Ah?
ni siku ya theluji.
Ya harusi yangu, hizo nguo zaletwa kesho nguo.
Nguo italetwa.
Zaletwa kesho sababu ya hiyo harusi
Kesho ni siku ya theluji.
na mambo ya ndoa. Huku kweli ni kubaya, hakuna something kabisa kabisa.
Maji yakiingia kesho,
Kwani nyinyi hata mkikuja kutembelea watu hata hamkuji na something? Something to drink, something to eat, maybe.
maji yakiingia
Uende utengeneze chakula.
Tutengeneza na nini ndugu yangu, hali ni ngumu huku, hakuna chochote.
kesho,
Nenda upike.
mtaonana na theluji.
We.
Nitafika nini?
We bwana. Huyu mtu ametoka wapi?
Ule ni nani mwingine? Ai, mumeamua wageni na hakuna mgeni hapa anakuja hata na chochote. Wageni tu.
Wewe.
Kwani huyu naye ni halo?
Niko hapa.
Nimewaambia,
Niko hapa.
Ushinde katika jina la Yesu Kristo.
Na nawaambia nimekuja na hasira.
Chunga bwanangu usimdungie.
Nimekujia mwili ya kakangu na nimekujia pete.
Mwili.
nimewaambia nahisi. Nikawaambia nahisi.
Wewe songa, uko na hiyo kipofu yako huko nyuma.
Wasemaje? Dadangu,
Mume wangu huyu.
nimekuisia
Mambo ya pete ya hapa hapa.
huyu.
Pete ndio harusi kesho, nguo nimeshonwa.
Huyu ni kakangu.
Nguo
Kakangu, nimekujia tuende zetu.
Wa?
Umekujia nani? Huu mwili hautoki nayo hapa.
Msimruhusu achukue.
Hautoki nayo mwili hapa wewe.
Ninawaomba kakangu.
Hakuna cha pete. Mwanzo hapo kwa pete ndio umekosea.
Ninawaomba. We dada, tulia.
Hapo kwa pete ndio pepe.
Tulia dadangu.
Hapa kwangu ondoka.
Tulia.
Uoni, hautasikia sasa.
Wewe hujui ni kwa nini niko hapa.
Ni kuona uoni, hautasikia sasa.
Nakwambia tulia, hujui ni kwa nini niko hapa.
Cha dada cha nini cha ndugu?
Msiruhusu achukue.
Na ndugu ndio wanauana.
Ninawaomba ndugu zangu, muache niende na kakangu na pete.
Tuwe nayajua yote. Kwani sisi ndio tuone huku baharini tukiishi huku ni nini na ni kufanywa hivi na mandugu.
We blood of Jesus, shindwe.
Msimruhusu achukue.
Kakangu.
Usiguse mume wangu eh?
Usimshike huyu kitu.
Kakangu, tangu hiyo chopete kiende ndio ulikuwa marehemu kakangu, nakwambia.
Kwa mbali ka.
Sasa nimekujia tuende na wewe zetu mjini.
Msimruhusu anichukue.
Wewe kaka yako hakutaki.
Ninakuomba kakangu, uamue tuende na wewe nyumbani
Hapa uondoki.
Msimruhusu
kabla maji yaseme ni kujaa,
Auondolewi.
anichukue.
tuende nawe nyumbani kakangu, na pete tuipate tuende nacho nyumbani kakangu.
Kabla maji namo. Kabla maji nini?
Wasemaje?
Msimruhusu.
Tuende nyumbani kakangu, nakuomba tafadhali,
Pete yenyewe iko wapi?
Hapana,
tuende nyumbani alafu
Pete yenye inaongelelewa ina nani?
siendi na wewe popote.
pete mtupe, kwa sababu kakangu, tangu hicho pete kiende ulikuwa marehemu na nikapoteza macho yangu.
Eh? Pete yenyewe iko wapi? Pete yenye waongelea iko wapi?
Dada tulia, tulia dadangu, tulia.
Pete iko wapi? Pete ina nani?
Mambo yenye amenileta hapa ni ya kutoka kijijini mwetu. Mwasikia kakangu? Mwasikia? Na nimekuja hapa na hasira sana.
Wacha cha kijiji, kijiji nini?
Nimekujia kakangu na nimekujia pete.
Kijiji nini? Hiyo pete ndio
Wewe bwana.
Hiyo yote naitaka ili maisha yetu yarudi
twaitaka
Kaka yako hakutaki na hataki kwenda na wewe mahali.
freshi kaka. Nitaenda na yeye kwa lazima.
Msimruhusu.
Auendi tulia mme wangu, uendi popote,
Kakangu, nataka tuende nyumbani.
Wewe wacha
uendi.
Dadangu, hebu tulia.
kutingisha mkufi hivyo.
Wewe, wacha kushika hawa watu.
Dadangu tulia. Tulia dadangu, usije ukaona cha mtema kuni.
Sasa kama mungekuta mimi tumekaa na yeye vizuri, mungemfuata wapi?
Mkitaka mambo yote ende vyema na awe freshi kabisa, mnipe kakangu na pete.
Tuseme mimi ningeamua hata nimweke huko ndani akae huko ndani, mungempata?
La sivyo, maji yakisema ni kujaa, nyinyi wote mtaangamia.
Kama si mimi kumweka akakaa hivi vizuri smart, amelala mahali pasafi na mimi namchunga, hata inzi haimkaribii.
Uongo.
Kaka, turudi nyumbani kaka.
Msimtese huyu
Kaka
We.
tena.
Turudi nyumbani kaka.
ulinisaliti.
Mimi sikukusaliti.
Wasikia?
Uongo.
We.
Sikukusaliti kakangu.
Wasikia?
Turudi nyumbani,
Siwezi
Hii redio inaongea
maisha yawe freshi
We
inaongea inaongea.
kabisa,
mama.
Hata sasa utasikia wache nani.
tupate pete, rudi niweze kuona
Wewe shindo katika jina la Yesu, songa huko.
sirudi,
Holy Ghost fire.
kakangu.
sirudi.
Kakako ni nani?
Pepo hizi ni mapepo mashaitani zishindwe za baharini katika jina la Yesu.
Msijaribu kufanya kitu ambacho mwataka kufanya.
Kwa hivyo unazijua.
Wewe washa kusema hivyo.
Unazijua.
Mapepo eh?
Ninawaonya msije mkafanya jambo ambayo mwataka kulitenda. Nina manguvu na nguvu ambazo ninazo
Watumishi,
Hata sisi tuna manguvu na manguvu ambazo wewe
zitawatatizia.
watumishi,
utatatiza.
Yes.
Maji yako karibu kujaa, nawaambia.
Nguvu zako mbona hazikufanyi uone?
nimewaambia
Una nguvu macho, una nguvu gani?
Dada, dadangu tulia.
Watuletea uchizi, wachekesha wewe.
Dadangu tulia. Utajua mimi ni Bakari.
Uko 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 ati hauna.
Utajua mimi ni Bakari dadangu.
Mbona usianze kwanza kuona na hizo nguvu zako ujiponye uone?
Nikipata pete dadangu.
Huna hata macho halafu unaambia watu nguvu.
Nikipata pete.
Pepe
Nikipata pete dadangu, nakwambia nitarudisha macho yangu na nitaenda na kakangu dadangu.
haipaondoki, hautaweza.
Nitaweza haya yote.
Hapa zako mwisho, hapa umekanyanga pabaya.
Wewe, we dadangu wewe, hujui unazungumza na kina
watumishi,
Ndio.
Hapa
nani wewe.
Ndio
Hujui
mamoshi mamoshi mamoshi
mkufi.
unazungumza na kina
zimeshikilia hadi
nimewapatia
nani wewe.
ukuta.
mwongozo.
Bwana mnapiga makelele.
Kaka,
Mfunge hizo redio zenyu nyinyi.
kaka, twende zetu.
Watumishi,
Ndio.
Twende zetu kaka.
Twende zenyu nini?
nimewapatia mwongozo.
Maisha yatakuwa
Ndio.
Msikizeni,
vyema kakangu.
Watu watangamia,
Wewe
wasaliti wanaongezeka.
nenda kwa
Nawaambia mtaangamia.
Ndio.
msikizeni huyu,
Mtaangamia mmoja baada ya mmoja.
msikizeni.
Mmoja baada ya mmoja. Na wewe dadangu, huwa mimi sizungumzi na wanawake, na ninakuonya tena na
Watumishi,
Ndio.
tena.
nimewapatia mwongozo.
Ndio.
Usiwape mwongozo wote kakangu, usiwape mwongozo.
wewe usikii Kiswahili anasema ashakupatia.
Kuweni makini,
Usiwape mwongozo wote kakangu.
Ndio.
Mwongozo ni sisi
kuweni makini.
Mimi nimesimama na hawa kidogo hapa kwa mambo ya kushona nguo.
tunao. Tupate pete, niende na mwili nyumbani dadangu.
Hapo tu ndio tunasimama, hiyo nguo iendewe, mkuje basi.
Hamna jambo kama hilo litatendeka.
Harusi, harusi.
Hamna kufanya harusi mpaka niende na mwili nyumbani na nirudi na pete.
Wewe jana
Kama mwataka muwe freshi na muendelee na maisha mema.
Mkitaka kwenda na mwili
na unafunika sura ya nini kama uko na nguvu?
La sivyo, la sivyo, masaa 24 maji yakijaa sasa hivi
wacha ijae
Kama uliwekwa kipofu hadi ukaribiwa hadi sura.
mtanitafuta na mtanitafuta mkipiga magoti. Kipofu ni nyinyi mlikuja huku kama watalii, mkakuja mpaka kwa mji wetu, mkanunua hicho pete, mkabeba mpaka dera, mkaenda nacho. Sasa nawaambia kaka zangu, mkitaka vyema,
dera kwa
Anavaa dera.
tulia,
dera hizo kwa harusi yangu pia dera zisikose.
tulia,
Hiyo vipimo dera hivyo hivyo kesho.
tulia dadangu, we mpango yako yatulie kabisa. Kaka, twende zetu.
Hakuna. We.
Siendi na wewe,
Aendi na wewe.
Twende kaka, nisikilize.
Huyu ni kakako.
Ni kakangu.
Twataka kulala sisi.
Huyu ni
siendi na wewe.
Lala.
kakangu wa kutoka nitoke.
Masaa ya kulala imefika, tafadhali yo. Twataka kulala sisi, mwatuchokesha. Masaa ya kulala yamefika.
Dadangu, wewe hujui ambacho kinaendelea. Wewe hata wafaa ukae kando tena mbali sana utulie. Hujui vitu ambacho una deal nazo hapa dadangu.
The sun sign is the sun in the we.
Wewe ni utulie, hata sijui ni wapi mlitoana na kakangu wewe.
Kibangi mbaya.
Wewe ulitoka wapi wewe?
Jua nalo nakwambia breeze. Oh.
Kaka, wasemaje? Ukubali twende zetu mjini, maisha yawe vyema, maisha yawe fresh, niweze kuona
Hapa hakuondoki mtu. Wewe na venye unaendelea unaona utaenda bila hata hizo mikono.
Mlinisaliti,
hamna jambo kama hilo. Hamna jambo kama hilo kakangu.
ulinisaliti,
Mombasa itaonyesha
ukataka mamlaka
Hamna jambo
mambo.
wewe,
kama hilo. Hamna jambo kama hilo
Hauoni?
ulitaka mamlaka,
kakangu. Umedanganywa kabisa.
na mimi ndo nilikuwa nimekabidhiwa,
Oh, simama nikuketishe.
Umedanganywa kabisa. Dadangu tulia.
Soma uketi,
ukanisaliti.
Tulia dadangu, nakwambia utulie.
nikuketishe, nikuonyeshe pazuri kwa kutulia.
Wewe
Ndatumia mkwajo wangu dadangu.
utafanyiwa kitu mbaya, unajua vitu umetumia.
Dadangu ndatumia
Nini? Tuende nayo.
Muta utagonga hata bwana yako
dadangu.
Pita, pitisha.
wewe.
Tulia dadangu.
Pole pole uketi mahali pa kutulia vizuri, upewe chai.
Tulia dadangu,
Watu wanakula alafu ukuli.
niko hapa nazungumza na kakangu.
Nataka uketi pale kidogo ukule vizuri.
Tulia dadangu. Nakwambia
Ako sawa huyu.
Wewe dadake, washa washa.
huyu kaka nyie mjua vitu ambavyo mna deal
Hawa ni watu mzetu huku tuchawi.
Kwa hivyo
Uchawi, uchawi.
nazo hapa.
unawajua.
Wewe rudi penye
Niko hapa.
Uchawi, uchawi.
umetoka.
Hakuna chochote.
Rudi penye mwili, hakuna mwili unapata.
Lazima nirudi na mwili na nirudi na pete.
Huyu haendi.
Na urudi na mwili na urudi na pete, unajidanganya.
Na hiyo harusi haifanyiki kabisa.
Unaongelea kuhusu harusi ya gani?
Utagongwa hapa.
Dada, hiyo harusi yako
Utagongwa.
I need some lighter.
haifanyiki.
Utatandikwa.
Some.
Kakangu,
Some lighter.
Yes.
kakangu, usiangamie huku bure.
We.
Ama siangamie na
Nikufe.
Usiangamie.
ashaangamia. Si
Huyu anataka nini?
Kakangu,
Na
mlishamwangamiza.
mimi nataka nikurudishe kijijini tuende na wewe.
sasa, na sasa. Simwasema amekufa nyinyi.
Uwe freshi, maisha yawe vyema.
Simwasema amekufa. Hapa hapa alipo hapa hapa.
Maisha yetu yawe freshi kabisa.
Tuchimbe basi azikwe hapa hapa tukae naye. Mimi kwangu hapa akae na mimi.
Wasemaje kakangu?
Hapa.
Siendi na wewe,
Tuende na wewe kakangu.
Amenipenda mimi, mwasikia?
Tukienda na wewe
siendi na wewe,
Mwasikia wenyewe.
tutaweza kupata pete freshi
Tunasikia nini?
Amesema amenipenda mimi mwenyewe.
kabisa. Na kama ni upendo wako ufanye harusi
Wewe umesikia hiyo saa ngapi?
Si ndivyo anasema?
kakangu, litatendeka.
Hala?
Wasemaje kakangu?
Kumbe hatuko pamoja kweli.
siendi na wewe popote,
Aendi na wewe popote, ondoka.
Ni mimi.
Tulia kakangu.
Toka na sura yako ambayo umefunga.
siendi popote mpaka
Tulieni kakangu.
Wewe
Tulieni.
tukamilishe
kijiji chenu ni cha wapi?
Tulieni. Kijiji cha sita ukitoka hapa,
tulioanza na watumishi,
Fanya hivi.
Kwa jina kamili.
Amesema mpaka tukamilishe kilichoanzishwa.
Nione kama tunaweza
na
Kwa hivyo
endanisha.
watumishi.
rudi kwa kijiji chako cha sita.
na ambacho mlichokianzisha hamtakimaliza.
Waambie kijiji cha sita hatupati tena.
Na ambacho mlichoanzisha, narudia tena, hamtakimaliza.
Kijiji cha sita.
Kila umbwa ana siku zake za kuishi.
Wacha hizo mbwa zikufe.
Nawaambia.
Hizo mbwa zitakufa tu.
Na kitu ambacho mna deal
Ambia kijiji cha sita
Hapa ni nguvu mbili zinavutana, nguvu za shetani, nguvu za kimungu.
nacho. Naam, nakwambia dadangu, sasa ushapata ndipo.
Ehe.
Hawa wanielewi fresh.
Zako ndio za giza na ndizo hazieleweki hapa.
Nakwambia nguvu zangu dadangu, hamna mtu ambaye anawezana nazo.
Basi hizo nguvu zako mbebe huyu, muinue, muende naye.
Na nikiamua kuenda na kakangu, naenda naye sasa hivi.
Uwezi.
Nataka
aendi mahali.
Uwezi.
kuzungumza naye baada ya muda, baada ya muda.
Ndugu yako amekukana.
Na atanielewa na tutaenda na yeye.
Nenda ulikotoka.
Atakuelewa wapi?
Atanielewa.
Wewe atakuelewa na ashakwambia uende kwako.
Chamwilu.
Atanielewa kakangu.
Watumishi,
Ndio.
nyinyi ndo mmeteuliwa mkomboe kijiji, mkomboe waumini.
Wewe vaite mrume.
Kakangu, kijiji ilikuwa tulikomboe tukiwa mimi na wewe.
Huyu ako kwako.
Wewe ulinisaliti,
Wewe ukirudi uhai kakangu, tupate pete.
Niko upande wenu sasa. Ni mko sasa, tufanye
wewe
Nakuambia kakangu, kwa
deal na nyinyi basi.
ulinisaliti,
kijiji tutarudi na kila kitu kitakuwa vyema kakangu.
Si ndio? Mjini wajua mpaka mindset,
wewe ulinisaliti,
Ni masaa 24 kakangu, nakuambia.
akili. Kama mwataka kwenda na huyu, mwamtaka yeye,
wewe ulinisaliti.
Twende mimi na wewe kakangu, kila
Siendi,
tuandamana sisi wote.
kitu kitakuwa vyema. Hawa wasikudanganye
siendi.
Twende mkomboe kijiji, harusi
kakangu hawa. Hawa ni watalii, hawa wasikudanganye kakangu hawa.
Watumishi,
tufanye.
Ndio.
Hawa si watumishi kakangu, wanakudanganya. Hawa si watumishi kakangu.
We nenda kwa yenyu.
Aminia mimi, mimi ndo damu lako kakangu. Mimi ndo damu yako kakangu.
Siku hizi damu sio nzito tena kuliko maji.
Fanya hivi. We mna mashati yako ya matakataka kwa kichwa, toka hapa nenda.
watumishi,
Siondoki hapa.
Hauna nguvu.
Siondoki hapa.
Utatandikwa.
We.
Ama basi
watumishi,
Siondoki hapa.
wacha huyu akue bwana, nimebadilisha.
We,
We.
Mimi sikuhitaji mimi.
we, we.
Kana bwanako.
Ai, rudi huko kwa mume wako. Mimi sikuhitaji.
We.
Na acha kunishika. Mimi sikuhitaji.
Kugongewa ni constant.
Sikia Chamwilu. Rudi kwa Bwana.
Wacha tukae na huyu sasa tuishi.
Na mweshi.
Si yeye anataka kukaa na yeye na ndugu yake. Tunaweza kaa na wote hapa.
Namuheshimu kakangu, namuheshimu kakangu.
Lazima kijiji. Si tunaweza kaa na nyinyi wote pia hapa. Wewe mkae kwa hii keja.
We dada, nakwambia ujielewe kabisa, ujielewe kabisa, hujui nini ambacho na deal nazo hapa kakangu.
Huyu. Basi tukae pamoja. Tunaona kile cha muhimu ni huyu, kila mtu anamtaka mimi zaidi.
Watumishi,
Yes.
Ni wa host.
Kakangu,
Hapa kuna BNB.
kakangu,
watumishi,
Kitu umetumia?
twende naye kaka, kaka,
Hamtaki BNB.
watumishi,
Yes.
twende naye kaka,
Hamtaki kukaa kwa BNB.
mwongozo nimewapa.
twende naye kakangu,
Umetupa.
Hamtaki kukaa kwa
Kesho.
twende naye kakangu, twende nyumbani, maisha yawe fresh kabisa.
BNB.
Hakuna kitu itakuwa fresh.
Wewe umetayarishiwa chakula huku, si uinuke ukakule.
Hakuna. We, Chamwilu.
Watumishi,
Huyu.
Chamwilu.
Huyu. Chakula zake zimemgoja au shemeji, wajua shemeji
Kakangu,
watumishi,
mboga pia.
kakangu, nasema
Hiyo ni mambo ya mboga.
watumishi, watumishi, watumishi,
nakujia, twende zetu. Wasemaje kakangu?
Shemeji huyu.
watumishi,
Ndio.
Mimi najua hizi
Kaka,
mwongozo nimewapa,
kaka,
Mwanzo wewe. Wewe uongei sana wewe.
msisikize watu,
kakangu,
Wewe umesema wewe ndio fundi.
msisikize.
Huu kweli kwa sikuamini.
tulia dadangu.
Hebu nionyeshe kazi zako umefanya. Hizi wewe ndio umejishonea.
Endeleeni na venye mmeanza, mkomboe
Hizi umevaa nguo.
Kaka,
ulimwengu.
Ndio, lazima.
tuenda na wewe sasa hivi,
Haendi popote.
Mwenda na yeye wapi?
tuenda naye sasa hivi.
Wewe tu.
Mimi ndio dira.
Njoo kakangu.
Wewe.
Shit.
We,
Ni nini?
Wasemaje? Wasemaje?
Toka hapa wewe ku.
Wasemaje?
Wewe ni vita
Nini na huyu? Nini na huyu? Wewe. Nini nafanya
Poleni.
In the mighty name of Jesus Christ.
huyu mtu? Ai, ni nini mbaya na huyu mtu? We.
Mbona anajikuna ama anagongo?
Nini nimemfanyikia?
Hey, people are like if constant is finished.
Anagongo.
Constant is vile. Wewe unataka
Mapenzi iliyo
Mombasa itanionyesha maneno.
wewe pia toka nje.
Mkufi.
wangu.
We, hapana, sitoki. Fanya hivi. Unaweza kaa hapa kwako.
Hiyo mambo ya harusi umesema tutaweka vitu wapi?
Fanya hivi.
Viti.
Tunakuja hapa kesho kukuangalia. Mtu yoyote asitoe bwana yako hapa.
Asikuje hapa kutoa bwana.
Sawa.
Make sure mtu asiingie hapa.
Sawa.
Tunakuletea nini?
Unataka lini niletwe?
Nguo za harusi.
Nguo za harusi.
Pekee.
Fanya hivi.
Nguo za harusi mutura.
Fanya hivi. Mtu yote ataingia hapa,
Maembe.
Motura.
mfukuze. Umesikia? Umesikia Chamwilu?
Eh.
Mtu yote anaingia hapa mfukuze.
Sawa. Security is out in the outside.
In the outside. Twende. Mkufi.
Ako sawa, mtu amerelax, ni kurelax.
Mkufi. Ashazima.
Ako sawa, ni kurelax. Nyinyi si tumeelewana?
Na tusikukute umefanya kitu baya hapa.
Alafu pia mniletee hizo meno zenu za waya za seng'enge.
Zawai. Sawa.
Haya.
Fanya hivi.
Ati
Hata wewe. Oh, sawa. Ai, kwani huko watu meno ni hizo?
Usitoke hapa. Usitoke hapa.
Ai, mmetoka mbali.
Na usimfanyie kitu.
Na usifanye kitu hapa.
ulishabadilisha boxer ya kwanza, mrudishie boxer yake.
Usikuje umefanya kitu. Twende.
Twendeni.
Sasa kitu ni after harusi lakini.